Yu hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, baada ya taharuki kubwa kuweza kuona bibie Zuchu ameweza kuunfollow na kuwablock familia nzima ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, hakuweza kuishia hapo, aliweza kufunguka na kusema kwamba mateso ninayoyapitia kwenye ndoa yangu kiukweli natamani hata siku moja niandae filamu au series ambayo inayoelezea nimepitia mateso makubwa ambayo hata nikisema nikae hapa nianze kuandika hizo kurasa za madaftari zitajaa na nitaleta madaftari mengineyo. Kiukweli niliteseka sana na nilifanya mtumwa na mpaka leo hii naendelea kufanywa mtumwa, kwani nilijizatiti kwenye penzi la Diamond Platnumz nikiamini kwamba mimi ndiyo wake wa milele, lakini kitu ambacho nilichoweza kukutana nacho sintokuja kusimulia mpaka naingia kabrini. Licha ya vituko vyote ambavyo Mama Dangote ameweza kunifanyia, hakuweza kuishia hapo, aliamua kufunguka na kusema kwamba wewe unaiba nyota ya mtoto wangu, na hiyo ndio sababu kubwa Mama Dangote anadai kwamba Zuchu hamuhitaji kabisa kuweza kumuona, kwani unaambiwa Zuchu ana nyota kali na Diamond Platnumz anahitajika kuweza kuwa na mwanamke mwenye nyota ya chini. Sasa kwa bibi ya Zuchu imekuwa vice versa. Diamond nyota yake ni ya kawaida, ila Zuchu nyota yake ni kali, jambo ambalo wanadai kwamba masharti ya mganga kama unavyojua. Hivyo bibi ya Zuchu hahitajiki kabisa kuweza kuonekana na hii familia, lakini kama tuliweza kuona kaka yetu Diamond Platnumz alishaweza kunogewa na hili penzi, lakini licha ya yote hayo bibi Zuchu aliamua kuweza kusahau kila kitu. Lakini leo hii Mama Dangote baada ya Zuchu kuweza kuachilia ngazi, tuliweza kuona aliweza kufurahia sana, na Zuchu kwa upande wake anashukuru kuweza kutoka katika tundu la sindano, maana kila siku alikuwa mgogoro, ukishika simu yake lawama, kejeli, fedheha. Kwa upande wake anadai ameamua kuweza kujiondoa kabisa kwenye familia ile ili aweze kujitengenezea thamani yake iliyo bora kwa watu na mashabiki zake kiujumla. Kiukweli baadhi ya mashabiki wengi waliweza kufurahia kuweza kuona bibi Zuchu ameweza kudai haki yake kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwani kila siku amekuwa mtoto wa watu akizalilishwa na media tofauti tofauti, ikionekana kama yeye ndiye ambaye anayelazimisha sana mapenzi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kuna moja kati ya shabiki aliweza kutoa maoni yake na kumwambia kwamba hakika kitu ulichoweza kukifanya bibi Zuchu ni zaidi ya ukatili mkubwa, naendelea kusimama na Mungu, kwani Mungu ataendelea kukusimamia hivyo hivyo. Wewe ni mwanamke bora na wewe ni mwanamke mpambanaji, naamini Mungu yupo pamoja na wewe, ataendelea kukupambania, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Hakika wewe ndio binti pekee ambaye mwenye mamlaka katika utafutaji. Ya bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata la mrembo Zuchu, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.